Kutoka jijini Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa, unazozisikia ni kelele za mashabiki wa Simba Sport Club ambao wamekuja kuisapoti timu yao ya Simba Sport Club ambapo wanashuka dimbani leo dhidi ya Mtibwa Sugar. Mechi hii inakujia live bila chenga kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia unazozisikia ziko kelele za mashabiki wa Mtibwa Sugar ambao wamejazana na kusafiri kutoka umbali mrefu kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao dhidi ya Simba Sport Club. Mchezo huu ambao unakuwa ni mechi ya ukingoni kabisa tukiwa tunaelekea kumaliza msimu wa ligi kuu ya NBC Premier League 2021 2022, huku vikosi viwili tayari vikiwa vimeshajiandaa kwa ajili ya mechi ya leo. Lakini awali ya yote nikwambie tu kwamba leo Simba Sport Club wana matukio yao mawili, lakini tukio kubwa hasa mechi ya leo ni kwamba wanamuaga aliyekuwa beki yao Pascal Wawa ambaye amepata usajili wa kutoka nje ya Tanzania. Lakini pia katika mechi iliyopita tuliona wakimuaga Rally Bwalya baada ya kumaliza mkataba wake na Simba Sport Club. Sasa bado timu zinaendelea kusajili wachezaji mbalimbali na tutakuwa tunapata update ni nani ameingia kwenye kikosi hichi na ni nani ametoka kwenye kikosi. Sasa moja kwa moja ni kuletea matangazo haya kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Unachotakiwa kukifanya mpaka hivi sasa ni kusubscribe kwa karibu na simu yako ili kwenda kushuhudia mtanange huu, uone ni nani atatoka na kidedea katika mchezo wa leo. Lakini awali ya yote nikwambie tu nitakusomea msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League kwamba mpaka hivi sasa ni nani anaongoza na ni nani anashika mkia, lakini pia nitakuletea ile line up first 11 ya vikosi vyote viwili, kikosi cha Simba Sport Club lakini pia na kikosi cha Mtibwa Sugar. Lakini pia nitapata nafasi ya kupiga stori mbili tatu na makocha wa timu zote mbili, akiwemo kocha mkuu wa Mtibwa Sugar Salum Manyanga, lakini pia na kocha msaidizi wa Simba Sport Club Selemani Matola ambaye hivi sasa ameachiwa kikosi cha Simba Sport Club mpaka atakapopatikana kocha mkuu wa kikosi hicho. Sasa baada ya hayo yote ni kuambie tu mpaka hivi sasa makocha wameshafika uwanjani, lakini pia na vikosi tayari vimeshajiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani. Sasa kwa haraka haraka tu kabla ya dakika 45 za mwanzo hazijaanza, nikwambie tu kwamba yuko hapa kocha wa Simba Sport Club ambaye ameachiwa mikoba ya kuendesha timu mpaka hivi sasa, Selemani Matola alikuwa na haya ya kusema. Selemani Matola, vipi unaozungumziaje mchezo wa leo? Na alikuwa na haya ya kusema. Anaamini kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mzuri, lakini pia ni mchezo mgumu kwa upande wa timu zote mbili, kwani anaijua Mtibwa Sugar ni timu nzuri, timu yenye wachezaji wengi wazuri na wenye uzoefu mkubwa katika ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini pamoja na hayo yote amejipanga kuhakikisha kwamba anaushinda mchezo wa leo na anajua kabisa yuko nafasi ya pili mpaka hivi sasa, huku mtani wake akiwa anaongoza, lakini ni jali kwamba kuhakikisha kwamba anapambana na kutoka na matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Lakini pia alipata nafasi ya kualika mashabiki wa Simba Sport Club waje kushangilia timu yao, waje kwa wingi waujaze uwanja. Lakini pia alisema tayari wanamuaga aliyekuwa beki wao Pascal Wawa ambaye anaachana na Simba Sport Club katika msimu huu. Lakini pia anawakaribisha wageni wote ambao wanaenda kujiunga na timu ya Simba Sport Club. Hivyo mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa kipekee sana, kwani watahakikisha kwamba wanashinda ili kumwaga Pascal Wawa na magoli mengi zaidi. Tuliona mechi iliyopita mashabiki waliona tulivyomwaga Rally Bwalya na magoli mengi sana. Hivyo leo ni haki yetu kwamba kuhakikisha kwamba tunamfurahisha Pascal Wawa ambaye anaachana na kikosi chetu. Kikosi cha leo kitakuwa ni kikosi cha maangamizi. Hivyo Mtibwa Sugar wajiandae kubeba magoli mengi, lakini pia na mashabiki wa Simba Sport Club wajiandae kuwa na furaha kubwa, kwani tayari vijana wako fiti na wamefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanakabiliana na Mtibwa Sugar katika mechi ya leo. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya kocha mkuu wa Simba Sport Club ambaye hivi sasa ameachiwa madaraka, Selemani Matola, lakini pia kwa kocha wa Mtibwa Sugar Salum Manyanga alikuwa na haya ya kusema. Ni kweli Simba Sport Club ni timu nzuri, timu yenye wachezaji wazoefu, lakini hii ni mechi yetu na tulishakutana nao mara kadha, sio mara yetu ya kwanza. Tunawajua vizuri, tunajua mchezo wao, hivyo tuko tayari kupambana nao. Lakini vijana wamefanya mazoezi ya kutosha, wamepiga tizi na wako fiti kiakili pia na kimwili. Majeruhi ni wachache, lakini hawaharibu kikosi cha Mtibwa Sugar na kikosi kizuri ambacho kiko tayari kupambana na Simba Sport Club. Hivyo ni makaribishe tu mashabiki wa Mtibwa Sugar waje kushangilia timu yao kwa wingi, kwani tayari tuna uhakika kwamba tunatoka na ushindi mwingi tu na mabao mengi katika mchezo wa leo. Hatuwaogopi Simba hata kama wako nafasi ya pili katika msimamo wa ligi, hiyo haimaanishi kwamba ndo wanaweza kuchukulia matokeo mazuri katika timu ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar ni kikosi kikubwa na kikosi kipana ambacho kina wachezaji wenye uzoefu na ligi kuu. Hivyo naamini katika mchezo wa leo lipo jambo litakalotokea ambalo Simba wenyewe hawataamini kwamba hawa ni Mtibwa Sugar. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya makocha wa timu zote mbili, ambao kila mmoja akijipiga kifua na upande wa timu yake. Sasa ninaona tayari marefari wameshikilia kipenga, lakini pia ninaona wachezaji tayari wameshaingia uwanjani, wamejipanga kujiandaa na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kwa haraka haraka tu nikusomee vikosi ambavyo vinaanza leo. Kwa upande wa Mtibwa Sugar, kikosi ile first 11, goalkeeper kama kawa atakuwepo Kado, namba 2 ni Canon, namba 3 ni Sultan, namba 4 ni Banda, namba 5 ni Ame, namba 6 ni Nyangi, lakini namba 7 ni Kihimbwa, namba 8 ni Ndemla, 9 ni Sabato, 10 Hilka, lakini 11 ni Makanga. Lakini kwa upande wa substitution atakuwepo Isa, atakuwepo Nasri, goalkeeper atakuwepo pia Majogoro, lakini pia na Chota, huku Mkele akiwa pia kwenye benchi la substitution, yani wale wachezaji wa akiba ambao wanategemewa endapo mmoja atapata majeruhi ndani ya uwanja. Lakini kwa upande wa kikosi changamizi Simba Sport Club, kama kawaida, Aishi Manula akiwa mlangoni pale, lakini Shomar Kapombe, Hussein Zimbwe Junior kama captain, Joash Onyango, Inoko Inonga Baka, Jonas Mkude, Kibu Dennis, Sadio Kanouté atakuwepo Kagere, lakini pia atakuwepo Peter Banda na atakayemalizia basi ni Pape Ousmane Sakho. Lakini kwa upande wa substitution atakuwepo Erasto Nyoni, atakuwepo Kennedy Mhilu, Mzamiru. Hao ndio wale wachezaji wa akiba kwa upande wa Simba Sport Club. Lakini kwa upande wa vikosi viwili unaona ni jinsi gani vikosi vimejiandaa kwa uzuri kabisa. Hivyo kwa wale mashabiki wa Simba Sport Club wataniambia juu ya mchezo au kikosi ambacho kimeanza leo, lakini pia na mashabiki wa Mtibwa Sugar wataniachia komenti zao hapo chini kuona kwamba wamefurahishwa na kikosi ambacho kimeanza au la. Sasa moja kwa moja tukiwa tunaelekea uwanjani na ninasikia kipenga kimeshapulizwa kwa ajili ya dakika 45. Lakini hivi sasa nikusomee tu ile msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League mpaka hivi sasa kwamba ni nani anaongoza ligi na ni nani anashikilia. Mpaka hivi sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League unasomeka hivi. Timu ambayo inaendelea kuendeleza ubabe ni Yanga Africa akiwa na pointi 67 mpaka hivi sasa. Namba 2 ni Simba Sport Club ambaye ana pointi 57. Namba 3 ni Geita Gold FC mwenye pointi 42. Namba 4 ni Azam FC mwenye pointi 40. Namba 5 ni Namungo FC akiwa na pointi 37. Polisi Tanzania nafasi ya 6 akiwa na pointi 36, lakini nafasi ya 7 ni Mbeya City akiwa na pointi 35, huku nafasi ya 8 ikiwa ni Kagera Sugar mwenye pointi 35, huku nafasi ya 9 Coastal Union FC mwenye pointi 34, lakini KMC nafasi ya 10 na pointi zake 32, huku Dodoma Jiji FC akiwa na pointi 32 katika nafasi ya 11, lakini hapo akiwa amepishana kwenye magoli ya kufunga na kufungwa kwa upande wa Dodoma Jiji ambaye ana pointi 32. Sasa Mtibwa Sugar nafasi ya 12 akiwa na pointi 31. Utaona kwamba Mtibwa Sugar akiwa nafasi ya 11 anashuka na nafasi ya pili ambapo Simba Sport Club anashikilia sasa. Nafasi ya 13 ni Ruvu Shooting akiwa na pointi 24 28, lakini nafasi ya 14 Tanzania Prison akiwa na pointi 26. Nafasi ya 15 Biashara United Mara akiwa na pointi 25, lakini nafasi ya 16 ni